Nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba, no mwĩyũmĩrĩirie ona tũhatĩrĩrio nĩ gathongo mũkeyũmia. Ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Bishop, asante sana kwa kutukaribisha kushiriki pamoja na washirika wako hapa kanisani. Na mimi nikiangalia hii kanisa na pahali iko humu ndani, nimeona ile kazi mmefanya hapa, kazi mingi sana. Wewe na washirika wako, pongezi, congratulations. Na tumeona ile kazi umefanya, na hata sisi tutapangana tuone vile tutakusupport kidogo, ndio hii kazi nzuri ya nyumba ya Bwana iweze kukamilika, si ndio? Na umehubiri vizuri sana. Sasa Bishop, mambo ya uoga, ukituambia tusinunue, ulikuwa unahubiria mabishop wenzako. Sisi hapo hatuko hapo. Sisi kama tungekuwa watu ya kununua uoga, Ruto angekuwa ametumaliza na angekuwa amemaliza nchi hii. Sisi we are encouraged by your message that we should not buy fear, na hatutanunua uoga. Watu ya Mwea niĩ mũndekere mahĩtia makwa nĩ maingĩ ta njohi ya mũtu. Ithe tondũ ndarehete gacongo haha haha, mandekerai. Nĩ mwandekera? Nĩ mwandekera? Gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Yuraga ĩkĩaga. Nĩ ndĩkunyĩte gũtũ. Tũtigacokia kana harĩa gekire atĩa? O niĩ Rigathi wa Gachagua, mũmbunge wanyu, no nĩ ndokire gũkũ kũmwĩkĩra campaign. Na rĩu mathĩna marĩa muonete nĩ ũndũ wa mũcere, ndoka ngoro yakwa ĩinamĩte mũno atĩ nĩ ndateithĩrĩirie na njĩra nene mũno gwĩkĩra mũjumbe ũcio campaign, agĩcoka akĩnyitana na Ruto kũhinyĩrĩria andũ a Mwea. Ndaũria mũndekere mahĩtia macio, nĩ tũkũrũnga hamwe na inyuĩ, nĩ tũkũrũnga, nĩ tũkũrũnga. Mheshimiwa Kalonzo hapa Mwea, Ruto ameumiza hii watu kabisa. Hao ni wakulima wa mchele. Mchele wao umejaa kwa store, umekosa mtu ya kununua. Kwa shamba panya na dinoho zimejaa kwa shamba. Inaitwa nini dinoho kwa Kiswahili? Konokono. Hawa watu sasa wamekuwa ni kama watumwa kwa nchi yao. Ruto ameshikana na mfanyabiashara ako pale Eastleigh, business partner wake, wameagiza mchele 5 million tons. Saa ile mchele ya Mwea iko hapa. Mjumbe wa Mwea hawezi ongea, gavana wa Kirinyaga hawezi ongea. Sasa hapa watu wameumia. Waziri wa kilimo ni mmoja wetu hapa mlimani, hawezi ongea. Sasa hatuna njia ingine, ni kuvumilia tukingoja siku. Na ndio hawa viongozi wanasema ati mimi na walima. Oh, wewe Riggy G, hapana kuwa mkali kwa wamama. Oh, ng'ang'ana na wanaume. Sasa wewe ukiwa mama, ukuwe mwanaume, ukuwe msaliti. Msaliti ni nini? Msaliti. The member of parliament here, the governor, women leaders have betrayed the people of Mwea. A traitor is a traitor by any other name. A We must call them out. Kwa sababu if the MP here and the governor were speaking the way Gacheri anaongea, vile Murango anaongea, Ruto angeona haya awache kuleta mchele from outside countries when our rice has no market. Tukifika hapa Mwea hakuna maji ya kukunywa. Mambo ya farm roads hakuna. Na sisi tulichagua huyu Ruto, tukachagua mjumbe, tukachagua governor. So watu ya Mwea mvumilie. Gutire mbura ĩtekaga atĩa? Gutire mbura ĩtekaga atĩa? Lazima tutafute kiongozi wa kutetea watu ya Mwea. Watu ya Mwea must get a member of parliament who will speak for them every day wakinyanyaswa na serikali. Na hilo ni jukumu lenu. Tukiangalia hii barabara tumekujia kutoka PI kwenda Gachoka. Sasa mjumbe anasema tunakaa na Ruto, hatutaki kufuata Riggy G ndio tujengewe barabara. Hii barabara imejengwa. Oh, tunakaa hapo ndio watu wapate maji. Mmepata maji? It is 3 years now tangu tuchague Ruto. Ati anatuambia kuna maendeleo atapanga. So watu ya Mwea msijali. Msijali. We made a mistake. We have to live with it. But we'll make sure we address that mistake so that we get the proper leadership ambayo itasaidia. Mimi tu nikimalizia ndio niite hao viongozi niseme hakuna kitu inafanya kazi. SHA inafanya kazi? Watoto wanasoma? Everything has come to a standstill. So we are at crossroads as a nation and we have work to do. No ndĩmwĩre ngĩrĩkia andũ aitũ, Ruto ameita Gideon Moi pale, waliongea Kikalenjin hapo, tuko na marafiki hapo wametuambia. Ruto akasema anaunganisha Wakalenjin wote ndio apate amani nyumbani, ndio aweze kupanga vita na watu ya Mlima Kenya. Ile maneno ametupangia, tukikubali tugawanyike tutaisha. We must remain united as a people. Yeye akiunganisha Wakalenjin anasema ni umoja wa kitaifa. Mimi nikisema tuungane hapa nyumbani anasema ni ukabila. I want to tell you, if we agree Ruto to divide us, as a community we are finished. We face extinction. And the only way for us to stay afloat as a people is to make sure we remain united. Na ile kitu inanihuzunisha sana ni ya kwamba wale Ruto anatumia kugawanya sisi ni viongozi wetu. Our own people ndio anatumia. Na ndio ninaambiwa jana, usikuwe mkali sana kwa viongozi ya kina mama. Hata hao wasikuwe wakali kwetu kwa kutumiwa na Ruto kutugawanya. Wewe ukitumiwa na Ruto kutugawanya, ukuwe mama ukuwe mzee, tutang'ang'ana na wewe kwa sababu tukigawanyishwa tumeisha. We must remain as one. Alijaribu kugawa Mount Kenya East na West, wa Meru, wa Embu wakakataa na wa Mbeere. Amejaribu kugawa Kiambu itoke Mlima Kenya, watu wamekataa. Anamwaga pesa kila pahali atutawanye, ndio kura yetu ikuwe haina maana, ndio atumalize kibiashara. Mambo ya majani chai ameharibu, kahawa ameharibu, mchele ameharibu, pombe yote nilikuwa nimemaliza nikiwa ofisi imerudi hapa inaua watoto wetu. And the strategy ni ile ilikuwa ya Moi. Hawa watu ya mlima ukitaka kuwamaliza, you finish them economically so that they become beggars. Tukuwe tukipiga magoti kwa soprano atupatie shilingi 2,000. My people, mimi nataka kuuliza nyinyi kwa heshima, we guard against division.
Let us remain as one. Tushikane kama simiti. Tukikubalia Ruto atugawanye, inyuĩ nĩ mũkanjĩra mũndũ ũcio maũndũ marĩa atũbangĩire ma mbara ĩrĩa atũbangĩire ya gũtũnina ta nyũmba ta rũrĩrĩ, twetĩkĩra kũgayũkanio rũrũ rũrĩrĩ tũkaugaga rwarĩ kuo rũtiarĩ kuo. Andũ a Mwea, andũ a Kirinyaga, ndamũthaitha mũikare mwendanĩte mũnyitanĩte, na andũ arĩa marahũthĩrwo nĩ Ruto gũtũgayũkania mũmekĩre rũri ta kagogo, mwamuona mũkauga nĩ ũcio mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Andũ acio gũgũkinya handũ ũtukũ tũmekĩre mbugi ngingo nĩgetha magĩthiũrũrũka tũkamenya nĩ mareka atĩa. Niĩ ndamwĩra ndaugire ndĩ Nyandarũa, ngiuga ndarora nĩ ndĩrona nduma nyũmba ĩno itũ, niĩ ndarora ma mwetĩkĩra atongoria arĩa maceraga na Ruto matũgayanie ma nĩ twathira. Mwĩgito witũ nĩ ũrũmwe witũ, ngo itũ nĩ ũrũmwe witũ. Twetĩkĩra kũgayũkanio, tũhũrithanio, tũreherwo ciama cia mahuirubarũ gũkũ, tũtawanyĩke, Ruto nĩ atũnina ũrĩa Moi atũninire mĩaka 24. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgayũkanio? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Niĩ nĩ njoketie ngatho mũno gwĩ Seneta Mũrango nĩ ũrĩa anyitĩrĩirie andũ a Kirinyaga na kũmanyitithania. Nĩ njoketie ngatho gwĩ Gacheri nĩ kũnyitithania andũ a Kirinyaga, na nĩkĩo ndacaririe my sister Martha Wangari wa Karũa, tondũ mũndũ mũgĩ kũngĩritũha acaragia andũ ao. Kana tiguo mũndũ ekaga? Rĩrĩa ndonire ũrĩa Ruto atũbangĩire na nĩ agũtũnina, ngĩona mũtongoria wĩna experience ya kũgitĩra rũrĩrĩ rũrũ, Martha Wangari wa Karũa mwaka wa 2007 rĩrĩa Ruto mabangĩte na Raila gũtũnina, nĩwe wahonokirie rũrĩrĩ. Ngĩthiĩ ngĩmũcaria, ngĩmwĩra woi karĩ witũ karĩ twaninwo ũrĩa gũkũ we tũtinyitane tũgitĩre nyũmba ĩrĩkũ? Nake akĩnjiũkĩria akiuga tũnyitithie nyũmba itũ na tũcarie arata, na nĩguo twĩkĩte. Rĩu twĩna Kalonzo haha, twĩna Wamalwa haha, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Malala haha, tũrarĩ kwa Maathai, tondũ Ruto arendaga tũikare tũrĩ ithuiki gacigĩrĩra, na ithuĩ nĩ arata tũracaria, tũcarie arata. Tũthiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere tũgĩcaria makacini maitũ rĩ, inyuĩ nĩ mũkũgitĩra gũkũ mũciĩ? Nĩ mũkũgitĩra? Nĩ mũkũgitĩra? And I want to say, I have a lot of respect for our women leaders across the country. But if they are used to sponsor violence against the people of Kenya, we shall deal with them the way we deal with men. Because once you engage in criminal activities, a criminal is a criminal. A man or a woman, it does not matter. So if our women leaders want to be spared and to be treated softly, they must keep off criminal acts. Katiguo murango anjĩraga kana gagĩkunja ngũndi kagũthagwo ta mũndũ mũgima, si ndio? So our women leaders, those of you who are betraying our community, will deal with you as traitors. And there is no distinction between men and women. A traitor is a traitor. And Ruto does not mean well for us. So if he is using you because you are a woman leader and you think we shall spare you, we will not. Because there is immense danger for our community. Sisi tunaheshimu viongozi wote na tunaheshimu sana viongozi wa kina mama. And we have great women leaders. Martha Karua, a distinguished woman leader. Jane Kihara is here. Gacheri is here. But these are good women leaders who are doing the right thing for the country. Lakini kama wewe naenda kupanga goons, ati tuambiwe tuachane na wewe kwa sababu ni mama. Na hao goons hawana huruma na mtu. They were even fighting women, those goons. Wamepangwa na mama mwanamke. Wanapiga wanawake wenzake. And then tunaambiwa ati we spare them, ati to be soft.
How can we be soft on people with rocks? Andũ mena mĩtĩ ya macembe na mathanwa rĩ, no ũtuĩke soft now? You'll be a fool. You'll be a fool. So let us agree. Let us agree. Na kazi mimi nitafanya kuanzia leo, anywhere kwa hii mlima nikienda, kazi yangu ni kutangaza wasaliti wa jamii, ndio watu wajue msaliti ni nani. Whether you are a man or a woman, msaliti ni nini? We will tell our people who are the traitors of this community so that Ruto does not finish this community. Nyũmba ĩno itũ ndamwĩra ũũ ma ndĩkũninwo ndĩ muoyo, no korwo na gũtirĩ wĩra ũngĩ ngũruta Kenya ĩno, ona ndingĩruta ũcio wiki tu, ngitĩre nyũmba ĩno ndĩkaninwo nĩ William Ruto, niĩ ona no thiĩ retire itarĩ na thĩna. Nĩguo no ndingĩtĩkĩra na gũtirĩ mũndũ ũrĩnjugĩrĩria kana njĩte mũkabira. Wĩra ũrĩa rĩu ngũruta itararuta wĩra wa Kenya nĩ kwamba kũgitĩra nyũmba ĩno ndĩkaninwo nĩ William Ruto. Nĩ mũkwenda njĩke ũguo? Nĩ mũkwenda njĩke ũguo? Na njokerie my brother Justin Muturi ngatho, my sister Martha Karua na Linturi, ona tukĩrutaga wĩra wa Kenya na nĩ tũkũruta, tũnyitĩrĩre nyũmba ĩno itũ ĩrũgame ndĩkaninwo, tondũ nĩ ĩhĩtĩirwo na ĩhĩtĩirwo na njĩra nene mũno. Na niseme kuanzia sasa, unajua tulikuwa tunapigwa tunanyamaza. Nataka nishukuru vijana yetu pale Mbeere South. Jana walijaribu kutupiga wakasema hakuna. Pale Runyenjes vijana wakasema hapana. So our young men, we want to thank you. Don't allow that nonsense in this region, ya kwamba watu wanapiga wengine for no reason. Na hii watu yote ni kutumwa, wanatumwa na huyu jamaa. Mimi nilitaka niseme hiyo because I thought it's important. Tutukwaria haria nja ndĩrenda ndĩmwĩtĩre atongoria aya a Kenya arĩa tũrateithania nao kupambana na huyu Kasongo. As we speak, Honorable Mother, William Ruto has sent a team to Vietnam of officers from the military and from the office of the president to purchase 2 executive jets and 8 helicopters at a cost of more than 70 billion Kenya shillings. When our children are at home, when hospitals have no medicine. SHA is a scam. William Ruto and Aden Duale have purchased their own machines. They are put in every hospital in Kenya. And SHA is collecting, is paying them 90.